Cha kwanza nisafishe koo kwa sababu leo naenda kuzungumza maneno mazito kidogo. Leo nazungumza maneno mazito kidogo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Sijui hili ambalo naenda kulizungumza kama limetokea juzi, jana au mwaka jana, lakini chochote kinachotokea ama chochote utakachokiona kinakufunza leo yako. Yeah, ndio maana mimi my channel huko YouTube naiita African Leo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nimeposti hiyo picha hapo, nimepata katika grupu moja, imepostiwa na imeforwardiwa kutoka katika kituo cha Baraka FM, kituo cha Pwani, kituo cha redio. Ilikuwa wamechapisha katika ukurasa wao wa Facebook. Sijaenda huko kuangalia mengi, lakini nimepata katika grupu moja na nikasema nitaizungumzia. Nitaizungumzia ni kuhusu huyu shehe ama shehe, sijui nani, nitaangalia jina lake nitaliandika hapo. Aha, huyu ni Mdigo, inasemekana ni Mdigo wa Msambweni. Hey. Unajua tunapoongelelea katika miji iliyooza, ilikuwa naongelelea sana kuhusu Likoni. Sikutaka kuongelelea sana kuhusu Msambweni kwa sababu Msambweni na Kwale kuna ile mchanganyiko wa makabila. Msambweni sana imetawaliwa na Wakamba na Wakikuyu, na Kwale vile vile imetawaliwa na Wakamba na Wakikuyu. Pale mpaka kuna Waislamu huwa wanatoka katika Uislamu wakiingia wakiritadi, wengi nimewaona. So kwanza kabisa nataka kupongeza polisi as usual, as always. Mimi huwaga ninapongeza polisi. Polisi wanafanya kazi yao vizuri and they have all rights to do right and wrong, kwa sababu zote ni kazi zao. Shida sasa iko na sisi, shida iko na sisi. Sijasema, nimepita katika comments nikaona wengi wa Muslim walokuwa wakicomment pale, maskini ameonewa, maskini ameekelewa. Ni Msambweni hii hii ambayo vijana wanajidunga sindano, vijana wa Kiislamu. Ni Msambweni hii hii ambayo vijana wanavuta bangi. Ni Msambweni hii hii ambayo vijana wanakunywa pombe, original pombe ya mnazi. Na ni vijana wa Kiislamu. Lakini ni kwa nini tunawapea chance? Na ni kwa nini tunawaita Waislamu? Kwa sababu binadamu huteleza. Kwa sababu binadamu huteleza. Ndio maana wanapewa ile chance. Lakini hiyo pia sio point. Point ni hali ifike hapa, sisi wenyewe tunabeba jukumu gani? Hali ikifika hapa, sisi kama sisi tunabeba jukumu gani? Ni kwa sababu hawa watu, nimesikia huyu bwana amepatikana sijui na kilo 2, sijui ni kilo 200 za unga wa kokeni. Hiki ni kitu ambacho kinatembea sana Mombasa. Tumejaribu kuongea, tumejaribu kupinga, tumejaribu kufanya nini, lakini hali hairudi chini. Mimi nilisema siwezi kutetea Waislamu, nilisema siwezi kutetea vijana wa pwani kwa sababu pia wao sio wazuri. Lakini kitu ambacho nataka kutetea hapa ni Waislamu. Kitu ambacho nataka, na simtetei Muislamu eti kwa sababu amefanya mabaya, I'm dipping in kwenda, no, siendi kumtetea. Kama wewe ni Muislamu na umeamua kubeba bangi, umeamua, nenda polisi na ukafungwe vizuri. Beside, nataka polisi wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu nikiangalia TV nyingi za online huwa kila tukikaa tunalaumu polisi. Yaani makosa yetu sisi hatuyaoni na hatutaki kuyakubali. Tunaona polisi hawafanyi kazi vizuri, polisi wanatuonea, polisi wanatupiga risasi. Niliwaambia kwenye posti ya nyuma, polisi anaweza kuchukua bangi akakuletea na akaja akakushika. But pia katika police station kuna wale polisi ambao wako na power. Hii power inakujaje? Mwaka wa 2015 nikitoka nyumbani, nikitoka Dubai, nilienda nikapata bradhangu ameshikwa.
Ameshikwa kwa kosa la kusafirisha mtu asiyekuwa na kibali. Bradhangu ni bodaboda. Kwa hivyo nilienda kule nyumbani kudig in, kwanza kujua the problem na kutafuta solution because he is my brother. Nikaenda kutaka kujua problem ilikuwa imetokea wapi. Kumbe ni huu wakati wa Somali wakiingia. Unaona, kuna hawa wenye walijifanya wameokolewa kule kwao wakaletwa kambini Utange hiyo mwaka wa 93. Halafu kuna wale sasa magaidi ambao walikuwa na connection zao, wanatoka Somali wanakuja na bahari ya Vanga, alafu walikuwa na agenti wao pale Lungalunga. Aha, mkuu wao alikuwa yuko Nairobi. I think mkuu wao alikuwa ni Msomali na alikuwa anafanya kazi serikalini. So ukishikwa yule mgeni akiingia, yule agent yuko na zile details, anatuma bodaboda, anaenda anamchukua, anapakiwa kwenye basi, anaenda Nairobi. Nairobi anatengenezewa vibali, anaenda US. Yeah. Mimi nilivyoenda kufuatilia ile story na nikaijua kwa makini. Sasa pale ukishikwa na yule abiria pia anashikwa, lakini makosa yanakuwa ni ya wewe bodaboda, kwa sababu yule abiria mkubwa akipiga simu kutoka Nairobi, polisi hana otherwise. Polisi hawezi akapoteza kazi yake kwa sababu labda atatishiwa, labda atatishiwa. Polisi hawezi akapoteza kazi yake, anamwachilia yule mgeni, anaenda zake. Makosa yanakuwa ni ya nani? Ni ya yule bodaboda. Kwa hivyo tusiseme kwamba polisi hawafanyi kazi zao, polisi wanafanya kazi zao vizuri, na nimefurahi kuona, unajua kila wakati nikiongea, nilikuwa nimezua hili swala la Likoni kwa sababu nilienda nikakaa Likoni na nikapasoma vizuri. Unga huko Likoni, bangi iko Likoni. Sasa sisi tunaposema kwamba eti watoto wa Likoni ama vijana wa Likoni ni majambazi, ama nilikuja nikasema kwenye video nyingine kwamba wanafanya ujambazi ili wapate pesa za kununua haya madawa. Haya madawa wanauziwa na kina nani? 2019 kuna rafiki yangu mmoja tulipatana Likoni, akawa ananielezea kisa cha binti wa kwao aliyekuwa ameolewa na ustadhi. Sijui kama huyu ustadhi aliacha hii kazi ya ustadhi ama ni vipi. Ustadhi anafundisha, anaishi Likoni, anafundisha maeneo ya Mombasa. Mombasa ni hapo hivi around ukivuka hapo madrasa. Sasa akalazimishwa aoe, na hili ndilo tatizo kubwa tunaloliona na vijana wetu wa Kiislamu ambao hawataki kuoa. Wasichana wanatahirika, kumbe wao wameingia katika mpango mwingine. Yes. Nikirudi nyuma kwanza kumalizia hili swala la vile Wasomali walikuwa wakiingia pale, wakija wakisumbua vijana wa pale, vijana maskini, mama zao wamechukua bodaboda na mkopo, amemchukulia mtoto wake apate kazi, kijana anaishililia kushikwa. Niliongea sana, nilikuja nikaongea sana kwenye kurasa za Facebook, kwa sababu huko kuna wale watu wanaojifanya wao ni Mungu, hawataki kutajwa, wanafanya haya mambo ya magendo magendo ya haramu haramu, maskini tu kwa sababu wapate riziki, wapate chakula. Na ndio hili lilikuja likamkuta huyu sheke wetu sasa, eh? Na ndio hili ambalo sasa leo ninataka tusiseme kwamba polisi hawafanyi kazi zao, lakini polisi wanazidiwa nguvu, wanazidiwa nguvu na sisi wananchi ambao hatutaki kusema ukweli, hatutaki kuzungumza haya mambo, hatutaki kuyarekebisha. Mwisho wa siku yanakuja kuleta matatizo makubwa kwenye jamii zetu, halafu tunaanza hata polisi hawatusaidii. Mnataka polisi wawasaidie vipi wakati nyinyi wenyewe mnayaficha haya mambo? Huo wakati wa Somalia walikuwa wakivukishwa huko, nilikuja nikateta sana, iliniuma kuona mtu ambaye ni maskini na bado tuliambiwa tulipe 30,000, sijui ni za bondi, sijui ni za nini, ndo bradhangu atoke awe ana kesi nje. As mimi kama first born wao, mimi ndio breadwinner, mamangu hana kazi, baba yetu alikufa, tukapata baba mwingine mkopolo, eh? Tukawa tunapitia hali ngumu kutafuta ile 30,000 kwa sababu ya makosa ambayo yamesababishwa na watu ambao wanawavukisha wale wageni kupitia bahari ya Vanga, wakija kuwasafirisha kuwapeleka Nairobi. Sisi tunalipwa nini? Hatulipwi chochote. Kwa nini tunyamaze? Kwa nini tunyamazie matatizo kama haya ambayo yanatu affect sisi, eh? Naenda tena kuupload tena kwenye page.